Hali ya taharuki ilitanda mjini Kitengela asubuhi ya leo baada ya kifo cha mzee Moses Ole Kipes aliyepigwa mawe mnamo saa 8 usiku wa jana baada ya kutofautiana na jamaa mmoja katika baa moja mjini humo.
Mtu mmoja akatoa kisu na kukata masikio ya mwenzake ule alikuwa kwa baa, na kwa sababu ya hiyo basi ghasia ikazuka.
Kamishna wa kaunti ya Kajiado Harsama Kello katika mazungumzo na runinga ya Citizen ametangaza marufuku ya mikutano ya kisiasa mjini Kitengela kwa wiki moja ijayo.
Wanasiasa wetu wa Kajiado County wasikuje Kitengela kwa mkutano ya aina yoyote kwa muda ya wiki moja.
Na kufuatia maafikiano ya hapo jana baina ya gavana na wenyeji hapa ya kufungwa kwa soko la Kitengela, hii leo waendeshaji wa pikipiki vilevile wamepigwa marufuku kuendesha biashara mjini humu na maafisa wa polisi walioshika doria mjini humu mchana kutwa. Kisa na maana,
Hatutaki kubandika mtu Mungiki ambaye sio Mungiki, that will be unfair. So what we will do, ile tutafanya ni kuhakikisha tujue background yako ni nini, we ni mtu aina gani.
Hakuna Mungiki hapa, unaona, na wanafaa kuangalia vitendo. Hakuna mtu amewahi enda hiyo amefanya nini, ameitishwa pesa hapa.
Ombi la waendeshaji wa pikipiki na pia tuktuk hapa mjini Kitengela ni kuwa amani irejee ndiposa biashara zao ziweze kunawiri. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, mji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado.